Leo ni Ijumaa tarehe ya 22 mwezi wa 7 mwaka 2022. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji Tumaini Media, masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 3 aya 14 hadi 17, na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 13 aya 18 hadi 23. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu akisikiapo neno hili la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwako. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye asikiaye neno la Mwenyezi Mungu akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda, akitukia au udhia au dhiki kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye aliyesikia lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, mambo ya kimungu yanahitaji umakini mkubwa kuliko watu wengi wanavyodhani. Inawezekana wengi walifanya neno la Mungu au mambo ya kiroho kuwa kama ziada na kutokupewa nafasi kubwa, lakini ni dhahiri maisha ya kiroho ndiyo yanayoleta taswira halisi ya maisha ya kimwili. Jinsi unavyokuwa mbali na Mungu ndivyo unavyokuwa mbali na baraka zake. Jinsi unavyojibidisha kwa Mungu ndivyo na Mungu anavyokusogelea katika maisha yako. Tunajifunza nini katika somo hili la Injili? Jambo la kwanza, tunza ulicho nacho. Umepewa sakramenti, zitunze. Umepewa karama, zitunze. Umepewa roho ya ibada, itunze. Umepewa vipawa, vitunze. Chochote ulicho nacho ulichopewa hakipo salama kama hakitunzwi kwa sala na maombi na kujijengea mahusiano mazuri na Mungu. Shetani daima anahangaika sana akupotezee mwelekeo mwema. Anatafuta kukosesha njia njema. Anatafuta kukunyang'anya ulicho nacho. Mungu amekupa kazi. Mungu amekupa ndoa. Mungu amekupa utume, amekupa biashara, amekupa yaliyo mema katika maisha yako. Tunza kwa maombi, maana usipojitambua adui hukunyang'anya. Jambo la pili ambalo tunafundisha siku ya leo ni kuwa na imani thabiti. Katika Injili tunasoma mbegu iliyopandwa kwenye miamba ulipokea neno lake iliyotolewa dhiki au udhia, huchukizwa. Watu wengi hufurahia pale wanapopata mema na mabaya yakija, wanamsahau Mungu, hawamuoni Mungu hata katika wakati mgumu. Tuwe makini sana. Neno lilopandwa ndani yako, yaani sakramenti ulizopata, usizipoteze katika ugumu. Mwite Mungu, mwite Yesu, ongeza imani yako, mtazame Mungu naye atakuhuisha tena na tena. Tunza kilichopandwa ndani yako bila kujalisha mazingira wewe ulio nayo, lakini wewe mtazame Mungu naye ni mwana wako daima. Hivyo imetupasa kuishi kulingana na neno, na huko ndipo kufanyika udongo mzuri. Mungu atupe neema na tupatie maarifa kupitia Roho Mtakatifu ili tuweze kumpendeza na kufanyika udongo mzuri daima na milele. Tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.